Neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya sura ya 35 mstari ule wa 3. Nitalisoma katika jina la Yesu Kristo. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Bwana amenituma kwa ajili yako Mtanzania, katika jina la Yesu Kristo. Bwana anasema jipeni moyo, pamoja na kwamba yametokea mambo mengi, pamoja na kwamba tumepata kwenye changamoto za corona, pamoja na kwamba inawezekana umefiwa na baba yako au na mama yako au na ndugu yako kwa njia moja au nyingine. Bwana anasema jipeni moyo Mtanzania, jipeni moyo Mtanzania, hili litapita, litaondoka. Jipeni moyo Mtanzania, mahala ulipo jipeni moyo, usikate tamaa. Jipeni moyo Mtanzania, jipeni moyo Mtanzania, ugonjwa wa corona utapita, utaondoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana atatengeneza njia hata pale ambapo hakuna njia. Bwana atakubariki. Hii ni neno la faraja kwa ajili yako, neno la faraja kwa ajili yako na kutieni, neno la faraja kwa ajili yako na kupeni katika jina la Yesu Kristo. Pokea neno la faraja Mtanzania, pokea neno la faraja Mtanzania. Jipeni moyo, usiogope. Simama imara, usimame imara, simama imara, usimame imara, usitikisike. Bwana anasema hivyo katika jina la Yesu Kristo. Jipeni moyo Mtanzania, jipeni moyo Mtanzania, hata kama kuna changamoto zimetokea, hata kama kuna uwezekano umefiwa na ndugu yako kwa njia moja au nyingine, yamkini umefiwa na mume wako, yamkini umefiwa na baba yako, yamkini umefiwa na mke wako. Jipeni moyo Mtanzania, jipeni moyo Mtanzania, simama imara, Bwana anakuona katika jina la Yesu Kristo. Bwana ameniagiza nikutie moyo, nikutie moyo, nikutie moyo, nikutie moyo ewe Mtanzania katika jina la Yesu Kristo. Bwana amenituma kwa ajili yako wewe Mnyarwanda unaishi nchini Rwanda. Jitie moyo, jipeni moyo, jipeni moyo kutokana na ugonjwa wa corona. Bwana ameniambia nikutie faraja, nikupe maneno ya faraja. Jitie nguvu kwa Bwana, jipeni moyo mkuu. Bwana atakubariki, Bwana atakuinua, Bwana atakufariji. Neno hili la faraja likupe faraja, likupe faraja. Upokee faraja za Bwana, pokea faraja za Bwana. Uimarike ndugu yangu, uimarike baba yangu, uimarike kijana, imarika ewe mama, imarika ndugu yangu, imarika mtumishi wa Mungu. Hii neno la faraja kwa ajili yako. Jitie nguvu kwa Bwana, jipeni moyo, jipeni moyo. Unaishi nchini Burundi, yawezekana uko Burundi umefiwa na ndugu yako kutokana na corona. Baba, mama, kijana, mzee, neno la faraja kwa ajili yako. Jitie nguvu kwa Bwana, jitie nguvu kwa ajili ya Bwana, jitie nguvu kwa ajili ya Bwana, jitie nguvu kwa ajili ya Bwana. Jipeni moyo mkuu, jipeni moyo mkuu. Bwana kufariji mahala ulipo. Hii neno la faraja kwa ajili yako. Bwana anasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 35 na ule mstari wa 3, anasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea, waambieni wenye moyo wa hofu, jipeni moyo mkuu, jipeni moyo mkuu. Uliyeko ndani ya nchi ya Burundi, jipeni moyo mkuu katika jina la Yesu Kristo. Unayeishi Kongo, jipeni moyo mkuu. Uliyeko ndani ya Kongo, jipeni moyo mkuu. Changamoto nyingi za maisha, magonjwa ni mengi yanapita mbalimbali. Bwana anasema jipeni moyo, usikate tamaa, jipeni moyo mkuu, usikate tamaa. Hili neno la faraja kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Jipeni moyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana anasema wewe unaishi ndani ya Sudani, labda huko Sudani ya Kusini. Bwana anasema jitie nguvu kwa Bwana, jitie nguvu kwa Bwana, usikate tamaa. Ugonjwa wa corona ndio umetokea, inawezekana umefiwa na ndugu yako na baba yako, mama yako, mjane au dada yako, baba yako au mama yako, mke wako au mume wako. Bwana anasema jitie nguvu kwa Bwana, usikate tamaa. Hii neno la faraja kwa ajili yako, neno la faraja kwa ajili yako. Bwana akutie nguvu, Bwana akutie nguvu, Bwana akutie nguvu. Na kuja wewe unaishi nchini Nigeria, Bwana akutie nguvu. Uliyeko Nigeria, Bwana akutie nguvu. Ni changamoto za corona ndizo zimepita, lakini hii neno la faraja kwa ajili yako. Bwana akutie nguvu, Bwana akutie nguvu, Bwana akutie nguvu. Neno la faraja kwa ajili yako uliyeko nchini Nigeria, Bwana akutie nguvu, Bwana akutie nguvu. Inawezekana wewe ni Mtanzania uko nchini Nigeria, au ni mtu wa Nigeria, mwananchi wa Nigeria, Bwana akutie nguvu, Bwana akutie nguvu, Bwana akutie nguvu. Ni changamoto kubwa kwetu tumeziona, ugonjwa wa corona umeleta changamoto, tumefiwa ndugu na jamaa kwa njia moja au nyingine, tumepoteza ndugu zetu wapendwa, lakini Bwana bado yuko pale pale, Bwana yuko pale pale. Maandiko matakatifu, Mungu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Korona imeingia lakini itapita. Bwana yuko pale pale, Bwana yuko pale pale. Jitie nguvu kwa Bwana, jitie nguvu kwa Bwana, usikate tamaa. Yawezekana huko Ethiopia, nchini Ethiopia, jitie nguvu kwa Bwana, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Simama imara kwa Bwana. Bwana anakuona, atakupigania. Bwana atakupigania, Bwana atakupigania. Korona imekuja, itaondoka, itaondoka, wakati wake utaondoka, maana kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina wakati wake, kila jambo kuna wakati wake. Kuna wakati wa korona ndiyo, kuna wakati wa korona kupona.
Bwana kutie nguvu, Bwana kutie nguvu, usikate tamaa. Jitieni nguvu kwa Bwana, jitieni nguvu kwa Bwana. Hii ni neno la faraja kwa ajili yako, ni neno la faraja kwa ajili yako, ni neno la faraja kwa ajili yako. Pokea faraja ya Bwana, pokea faraja ya Bwana, pokea faraja ya Bwana. Mungu akufariji katika majonzi yako, katika mateso yako, katika machozi yako, katika shida zako, katika mahangaiko yako. Mungu akufariji mahala ulipo katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana uko Algeria, yawezekana uko Algeria. Bwana akushike mkono, Bwana akupiganie, Bwana akukomboe, Bwana akutie nguvu, Bwana akutie nguvu. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Ili ni neno la faraja kwa ajili yako, ni neno la faraja kwa ajili yako, ni neno la faraja kwa ajili yako. Mtumainie Bwana kama unavyomtumainia, mwamini Mungu kama unavyomwamini, mwamini Mungu kama unavyomwamini. Ni neno la faraja kwa ajili yako. Hili limekuja, litapita. Korona imekuja, itapita. Magonjwa yatakuja, yatapita. Ya duniani yatapita, lakini neno la Mungu linakaa imara siku zote, linasimama imara siku zote, halitapita, halitapita, halitapita. Na korona imeingia, itapita. Bwana yuko pale pale. Jitie nguvu kwa Bwana, jitie nguvu kwa Bwana, jitie nguvu kwa Bwana, usikate tamaa. Yako mengi tunapitia, yako mengi tunayaona, ya kuvunja moyo, ya kuleta majonzi, ya kusikitisha, ya kukatisha tamaa, lakini Mungu yuko pale.